Tunataka tutizame ni akina nani wanaoitikadia ya kwamba kuna aya ndani ya Qur'ani zimeondolewa na hazipo, hazisomwi sasa hivi katika Qur'ani, lakini zilikuwepo, zimeshuka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na Mtume amefariki na zile aya zikisomwa. Wenye itikadi za namna hii, na sisi Mashia tunazikataa, japo kwamba ni riwaya zao, lakini sisi kwa mtazamo wetu Shia Ithna Asharia tunakataa. Qur'ani haiwezi kufanyiwa taharifu ya aina yoyote. Tumesoma, tumetoa dalili upande wa Shia kuthibitisha ya kwamba hakuna aya iliondolewa wala neno wala sura ndani ya Qur'ani tukufu, haijafanyiwa naksi yoyote wala ziada ya aina yoyote. Sasa tutizame riwaya kwa upande wa Ahlus Sunna wal Jamaa. Ni majanga, riwaya zipo wanaziamini, lakini wanachokifanya wanapachika haya mambo kwa watu wengine. Ahlus Sunna wal Jamaa katika vitabu vyao wanathibitisha kwamba Qur'ani hii ni pungufu, kwamba imepungua baadhi ya aya, kwamba hazimo ndani ya Qur'ani tukufu, kwamba maswahaba walizisoma lakini baadaye zikaondolewa au zikapotewa au zikaliwa na wadudu na mnyama. Wanasema aya ya kwanza ni ayatu rajmi, na aya ya pili ni ayatu radhaa al-kabir, na aya ya kumnyonyesha mtu mzima. Sasa tutizame ndani ya Sahihi Bukhari, ndugu zangu Waislamu, hadithi ya 6829 na hadithi ya 6830 katika juzuu ya 4 ukurasa, juzuu ya 4 ukurasa wa 272. Hii ni Sahihi Bukhari, ndugu zangu Waislamu, sio kitabu cha Mashia, wanakita ni sahih, yani kitabu sahihi baada ya Qur'ani tukufu. Wao wanaona kwamba ni Sahihi Bukhari. Sio sisi Mashia tulitoita kitabu sahihi, ni nyinyi mnaita sahihi na mnakiamini. Kwa hiyo yaliyokuwemo ndani ya hiki kitabu nyinyi mnasema hasani sahihi, hamwezi kuyapinga, yani hamna njia ya kuyakimbia. Ili uweze kuyakimbia labda uite ni dhaifu Bukhari, sio sahihi Bukhari. Sasa riwaya zenu ndugu zangu, tizama nyinyi mnao watuhumu Mashia pasina kujua vitabu vyenu vina nini. Tizama hii riwaya inasemaje? Hadithi 6829. Mimi nasoma hapa na nimeweka alama, unaweza kuangalia alama zipo na kusomea, na wewe katafute Sahihi Bukhari kasome hadithi 6829 na 6830. Riwaya inasema qala Umar, yani khalifa wa pili, qala Umar laqad khashitu ayatula binnasi, nimechelea ya kwamba usije ukapita muda mrefu kwa watu. Ayatula binnasi zamanun hata yaqula qail, mpaka watu waje waseme la najidu arrajma fi kitabillah, hatuoni aya ya arrajim ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Umar anasema fayadhillu bitarki faridhatin anzalaha Allah, hilo likaja likawapelekea wakaacha faridha ambayo anzalaha Allah, Mwenyezi Mungu ameiteremsha. Ala wa inna rajma, kwa hakika ya arrajim haqqun ala man zana wa kad ahsana, ni haki kwa yule atakayezini wa kad ahsana, wakati ana mke wa ndoa wa daima. Idha qamatil bayina, kama dalili ushahidi utathibitishwa, au kana alhamlu au hamlu, mimba akawa na mimba, au al-i'tiraf, au mtu mwenyewe akakiri mwenyewe, lazima itekelezwe aya inayohusiana na ayatul rajm. Sasa hiyo ayatul rajm iko wapi? Katika hadithi ya 6830 ndani ya juzu ya 4 hii ukurasa wa 273. Soma ndugu yangu Muislamu unayenisikiliza, katafute popote utakapopata Sahihi Bukhari, kasome hiyo namba ya hadithi hiyo. Inasema kwamba Umar aliingia msikitini. Riwaya inasema alipoingia msikitini akakaa na akaanza kuwahutubia watu, na anawaambia maneno haya ninayowahutubia, yani imekadiriwa maneno haya niweze kuyaongea, na ninadhani kwamba labda pengine mauti yangu iko karibu.
Ndiyo maana imekadiliwa niweze kuyasema maneno haya. Na akasema atakayenisikia maneno haya akawahadisia wengine. Riwaya inasema kwamba baada ya Umar kuingia msikitini, fajalasa Umaru ala almimbari, akakaa juu ya mimbari. Falamma sakata almuadhinun, waliokuwa wakitoa adhana kuwaita watu njooni msikitini mkamsikiliza Khalifa Umar, waliokuwa wakitoa wito huo wakanyamaza. Kama akasimama Umar, faathna ala Allahi bima huwa ahluhu thumma qala, akamtukuza Allah kisha akasema, amma ba'd fa inni qailun lakum maqalatan qad qaddara li an aqulaha la adri la'allaha bayna yadayya ajali faman akalaha wa wa'aha falyuhaddith biha haythu intahat bihi rahilatuhu. Kawa unasafiri wewe na mnyama wako ukafika popote katika safari yako, wahadithie maneno haya, anasema Umar. Riwaya Ahlus Sunna inasema vile kwamba faliyuhaddith biha haythu intahat bihi rahilatuhu waman khashiya alla ya'qilaha fala uhillu li ahadin an yakdhiba alayya. Mahallu shahidi ni hapa, inna Allaha ba'atha Muhammadan sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwamba Mwenyezi Mungu amemtuma Muhammad bil haqqi, kwa haki, wa anzala alayhi alkitaba, na ameteremsha kwa Muhammad alkitab, Qur'ani tukufu. Fakana mimma anzala Allahu ayatur rajmi, na miongoni mwa yale aliyoyateremsha Mwenyezi Mungu kwa mtume wake ni ayatur rajmi. Fakara'naha, tukaisoma hiyo ayatur rajmi, wa aqalnaha, na tukaitia akilini hiyo ayatur rajmi, wa wa'ainaha, na tukaifahamu. Falidha rajama Rasulullah, na kwa ajili hiyo mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya rajm. Warajamna ba'dahu, na sisi baada yake tulifanya rajm. Fa akhsha in tala binnas, nikaogopa itapita muda mrefu kwa watu. Fa akhsha in tala binnasi zamanun ay yaqula qailun, mtu asija akasema wallahi ma najidu ayata rajmi fi kitabillah, hatuioni ayatul rajmi ndani ya Qur'ani, iko wapi? Sheikh Mziwanda atueleze ayatul rajmi iko wapi? Anasema Umar ya kwamba naogopa watu wasije wakasema vile, fayadhillu bitarki faridhatin anzalaha Allah, wasije wakaiacha faradhi aliyoiteremsha Mwenyezi Mungu. Kisha akasema Umar anaendelea kusema, anasema warajmu fi kitabillahi haqqun ala man zana idha uhsina min arrijali wan-nisa'i idha qamat albayyinatu au kana alhablu au alhablu au al-i'tiraf. Sasa Umar ni khalifa, anasema imeteremka ayatul rajm, haipo katika vitabu vya Mashia ayatul rajm hiyo ipo ndani ya Sahihi Bukhari. Anasema tuliisoma na tukaitia akilini, na riwaya zinasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alifariki riwaya hii ayatul rajm ikiendelea kusomwa. Sasa iko wapi? Nyinyi si ndio mnasema katika vitabu vyenu mnaita sahihi, kisha mnakuja kuwatuhumu watu wengine kwamba wanasema Mashia kwamba kuna aya imeondolewa ndani ya Qur'ani. Vitabu vyenu ndivyo vinavyotaja maneno hayo, lakini nyinyi mnakuja kuwasingizia Mashia. Na tizama katika Musnad Ahmad lil-Imami Ahmad, kisha utizame katika kitabu cha Ibn Majah fi Sunan, yani kitabu ambacho ni As-Sunani cha Ibn Majah. Tizama hadithi ya 1944, lafdhi yake inasema, Ibn Majah na nukuu As-Sunan hiki cha Ibn Majah ni katika vitabu vya Ahlus Sunna wal Jamaa, anasema ana Aisha annaha qalat, ya kwamba Sayyidata Aisha radhiyallahu anha ya kwamba amesema falamma mata Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam watashaghalna bimautihi dakhala dajinun faakalaha, aliingia jogo akala ile aya. Lakini katika riwaya nyingine ambayo ni inaitwa radha'atil kabira ashara, kumnyonyesha mtoto mkubwa, yani jitu kubwa linanyonyeshwa na mwanamke.
Ridhaatul kabira 10, mara 10. Wa akhraja Ibn Majah an Aisha, Ibn Majah ametoa kutoka kwa Aisha qalat laqad nazalat ayatur rajmi, imeshuka ayatur rajm wa radhaatil kabira 10, na kumnyonyesha mtu mzima mara 10. Walaqad kana fi sahifatin tahta sariri, na hiyo aya ilikuwa katika kitanda changu, chini ya kitanda changu kwenye sahifa, yani kwenye pepa, kwenye karatasi imeandikwa, nikaweka chini ya kitanda changu. Na sielewi Qur'ani inawekwa chini ya kitanda, ndugu zangu Waislamu, yani kule chini ndo sehemu ya kuhifadhi Qur'an. Hii ni riwaya ambayo sisi tunasema riwaya za uongo, lakini Ahlus Sunna wal Jamaa wanaziamini. Sayyidatu Aisha anasema, na mimi naamini kwamba wanamsingizia, lakini anasema katika hii riwaya, falamma mata Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam watashaghalna bimautihi, tukajishughulisha na mauti ya bwana mtume. Dakhala dajinun faakalaha, akaingia jogoo, faakalaha, na akala ile ayatu radhaatul kabir, yani jogoo. Na sielewi jogoo anakulaga karatasi. Nyinyi ambao ni wafugaji wa kuku, mtizame jogoo huwa anakula karatasi. Hii riwaya inasema fadakhala dajinun, akaingia jogoo, faakalaha, akala ile karatasi iliyokuwa imeandikwa ndani yake ayatur rajim wa ayatur radhaa. Tizama As-Sunanu li Ibn Majah juzu ya kwanza ukurasa wa 625. Pia katika kitabu Nikahi babu ridhaa al-kabir ambao namba ya hadithi ni 1944. Sasa sisi mashia riwaya za namna hii tunazikataa kwa sababu zinathibitisha ya kwamba Qur'ani ni pungufu. Qur'ani si pungufu kwa sababu Mwenyezi Mungu ashathibitisha inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Riwaya yoyote inayokuja kwenda kinyume na aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mashia Ithna Asharia wanazikataa. Sahihi Bukhari anasema imepokewa kutoka kwa Umar, Ibn Majah, Musnad Ahmad na vitabu vingine vinathibitisha kwamba kuna riwayatu ar-radhaa na kuna riwayatu ar-rajm. Lakini hii riwaya tumeisoma. Wewe kama ni mfuasi wa madhhab ya Ahlus-Sunna wal Jamaa na unakubali Sahihi Bukhari ni kitabu chako sahihi zaidi baada ya Qur'ani tukufu, una njia gani ya kuweza kuipinga hii riwaya na wakati unaita sahihi? Sisi Shia tunazipinga kwa sababu hatuna vitabu vyetu vinavyosema sahihi. Riwaya zetu sisi tunazipima na Qur'ani tukufu, zikiendana kinyume na Qur'ani tukufu tunazikataa. Tunaomba tuache tabia ya kutuhumu pasina kutizama kwenye vitabu vyetu kuna nini. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.